Kuna njia nyingi sana za kuzuia magonjwa yasiweze kutokea katika banda lako au shamba lako au eneo unalotumia kwa ajili ya kufuga. Njia ya kwanza ni kupata elimu sahihi, elimu ya namna ya kuwalea kama ni vifaranga. Hiyo itakusaidia kuweza kuzuia kutofanya baadhi ya mambo ambayo yatakupelekea kupata matatizo fulani. Lakini kitu cha pili, chanjo. Ni muhimu sana kufuatilia ratiba za chanjo kama inavyostahili. Kama ni kuku, wape chanjo zao zinavyostahili, kuku wa mayai, kuku wa nyama. Kama ni kanga, bata mzinga, wape chanjo kulingana na inavyotakiwa. Lakini kitu kingine ni muhimu sana kuzingatia vipimo, ukubwa na aina na muundo wa banda. Hili ni muhimu sana, jambo ambalo watu wengi wanalichukulia kirahisi. Lakini jambo lingine ni usafi wa lile banda baada ya kuisha wakati unatumia kuku. Ni muhimu sana kuweza kufanya usafi mara kwa mara kuzuia magonjwa kuendelea kujirundika na kujirundika kujirundika. Lakini kitu kingine, kuhakikisha wanapata mlo kamili, kuhakikisha hakuna upungufu wa aina yote ya madini, maanake hii itapelekea kuwa na kinga ndogo ya mwili. Lakini mwisho kabisa kuna kule kuweza kuwaondoa kuku ambao ni wagonjwa, wazee, vilema na kuku ambao muda wao wa kuzalisha umefika. Hayo ndo baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana kuyazingatia katika eneo lako la ufugaji, ambayo wafugaji wengi wanashindwa kuyazingatia na mwisho.